Ndio penye sisi Waislamu tunaenda. 23:43 Luka.
23:43 kitabu ni cha Luka.
Ehe.
Biblia inasema katika 23:43 kitabu ni cha Luka.
Ehe. Ehe.
Yesu akawaambia, amini nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Yesu akamwambia, amin nakuambia, leo hivi Leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. 43:68 Qur'ani.
43.
Yesu anaenda peponi na Waislamu wanaambiwa waingie peponi, na Ndacha na wenzake wanangoja majina iandikwe mbinguni. Huko ni kwa mafaili, wewe unataka kukaa kwa mafaili.
43
68 Qur'ani.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ehe.
Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika.
Ehe. Ehe. Ehe.
Waja wangu ambao waliziamini aya zangu.
Ehe. Ehe.
Inasema waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni peponi
Ehe. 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 Ingieni bustanini peponi.
nyinyi na wake zenu.
Tulia. Waislamu wanaambiwa waingie wapi?
Peponi.
Na Yesu ameenda wapi?
Peponi.
Lakini hao majina yao imeandikwa wapi?
Mbinguni.
Sasa mnafuata nani huko?
Oh, hiyo tu.
Na najua muda wangu umeisha, lakini nilikuwa nataka niingie na gia ingine. Ngoja nitawapata huko kwa maswali huko. Kuna gia nataka ni hapo nimefika gia 2, bado gia 3. Na hapa Lodwar siondoki mpaka kieleweke.
Tuulize maswali ya
Kama mnafikiri mlikuja kubatiza hapa mtu, mimi nimekuja tu tusilimishe. Ule msikiti una nafasi ya kutosha, au mnasemaje Waislamu?
Dakika zako kuisha.
Tuna nafasi ya kutosha.
Maswali.
Mwenyekiti hajanisimamisha, wewe msomaji tu. Mimi nilikuwa natumia advantage. Spika hajasema order, sasa utasimamisha.
Lakini nimekuchezea advantage, unaona? Haya. Mkutano unaendelea vizuri ama unaendeleaje? Mnaonaje? Si inaendelea sawa? Wangapi wanasema inaendelea sawa? Wangapi wanasema tuendelee kudumisha amani? Haya, iko sawa. Kwa hivyo tunaingia kipindi cha maswali na majibu. Uliza, jibiwa. Tumesikia dakika 20 Mkristo, tumesikia dakika 20 Waislamu. Sasa tunaingia kipindi cha maswali, yaani unauliza na unajibiwa. Mada ya leo ilikuwa ni kuhusu dini, dini ama njia sahihi. Kwa hivyo tungetaka
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama nilivyoahidi ni kwamba siku ya leo nitawa update na kuwajulisha kuhusiana na kile kilichotokea siku ya jana. Kuna watu waliokuwa wanaitazama live na wakaona nilivyokuja nikachukuliwa na askari kutoka katika uwanja wa mjadala ambao tulikuwa tunaufanya na Ndacha kule Lodwar. Na sababu msingi ambayo ilipeanwa kwa mimi kutolewa pale kwa muhadhara ni kwa sababu kitu cha kwanza, Waislamu hawakutaka Muislamu yoyote aweze kwenda pale kwa muhadhara. Jambo la pili, hawakuniamini kama mimi ni Muislamu au ni Mkristo mwenzake Ndacha anajifanya kuwa Muislamu ili tuwavute Waislamu. Jambo la tatu, mimi kama kweli ni Muislamu na kisha niwaambie Yesu si Mungu, Yesu mwana wa Mungu, nitaleta vita na nitaleta shida kwa ajili ya biashara zao na nitakuwa ni kama security threat. Jambo la nne, Wakristo wa upande ule wakawa wamesema kwamba ni kawaida yangu ya Waislamu kufanya biashara na wahubiri wa Kikristo, na wengine wao katika wale wahubiri wa Kiislamu huwa ni masuspect wa kigaidi. Kwa hivyo hayo ndo mashtaka niliyokuwa nimewekewa, na inasikitisha sana kwa sababu walioweka mashtaka makubwa ni Waislamu. Sijui ni kwa ajili ya maslahi ya kikabila au kama ni maslahi ya kibiashara, kwa sababu hakukuwa na msingi wowote wa mimi kuzuiliwa kuendelea kuhubiri. Aliyekuwa Mwenyezi Mungu alikuwa anatukanwa, Uislamu unatukanwa kwa siku tatu. Nimekuja kwa ajili ya kuinusuru dini kama nilivyofanya katika mji wa Navakholo, kama nilivyofanya katika mji wa Kitale, huyu Ndacha akitoroka. Sijui how special is Lodwar au Waislamu wa Lodwar. Kama dini yenu ni tofauti na ile ambao niko ndani, basi well and good. Lakini kama ni ule Uislamu ambao nimekuwa nikiunusuru kuanzia mwanzo, hicho mlichokifanya mimi kama mimi nawasameheni, lakini mko na la kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na tukio la jana.
Na kwa ufupi ni kwamba kwa sasa siruhusiwi kuhubiri hapa Lodwar. Ndio najipanga kuweza kuondoka baada ya masaibu ya Lodwar. Nilikuwa na kikao kirefu na nimekuwa nimekaa tu kwa sasa nikisubiri kwamba niweze kujua kama Ndacha ataruhusiwa kuendelea kuhubiri pale mbele ya msikiti, basi hata polisi jiandaeni kunikamata tena, kwa sababu sitawacha Mwenyezi Mungu atukanwe kwa sababu kuna mtu anaogopea biashara yake. Sitawacha dini ya Uislamu itukanwe kwa sababu kuna watu wanaogopea mahusiano yao na wenyeji wa mji wa Lodwar. That can't be and it won't happen. Ila kama ahadi niliyopewa asubuhi hii kwamba mimi siruhusiwi na huyu bwana pia haruhusiwi kuendelea, kama itatekelezwa, basi mimi hapa nilipo najiandaa kuweza kuanza safari ya kurejea nyumbani na kisha kusubiri harakati yoyote ya Daawa ambayo nitaweza kuifanya kwa wakati wowote kati ya sasa na wiki ijayo. Ila jambo moja nitasema, in case of anything, kama Ndacha atakuwa popote wiki ijayo, basi sitakuwa mwenye kuweza kuenda, sio kwa sababu kuna mtu amenikataza, la. Siku ya Jumamosi hii kutakuwa na mirathi ya baba yangu inasomwa, ambapo ni tarehe 7. Marehemu baba yangu mirathi yake inasomwa tarehe 7 ya mwezi huu, na kisha na appointment na daktari kule Mombasa kwa sababu ya mguu wangu. Kwa hivyo muda wote kuanzia Jumapili au inafaa niwe nikuwa kunaondoka kuelekea kule Mombasa kwa ajili ya kuangalia masuala ya mguu wenyewe. Na mguu wenyewe, ndugu zangu Waislamu, sipendi kufanya mambo haya au kuyaleta mambo haya online, lakini kwa hali ilivyo imebidi niweze kuleta. Ni kwamba mguu wenyewe unahitaji kufanyiwa operation. Operation yenyewe ni takriban 80,000 za Kenya. Hizo hela sina, siwezi sema ninazo, na ndio maana mguu umezidi kukaa kwa hali hii kwa sababu sina. Kwa hivyo nimewarejeleeni Waislamu, harakati ninayoifanya mwaijua, na nafikiri nikiwa na mguu ambao uko sawa nitaweza kupambana zaidi kama ambavyo nimeweza kupambana katika mataifa ya Kongo, mataifa ya Zambia, Mali, Botswana na South Africa kidogo, na mataifa mengine kama Norway na kule Chicago. Wakati huo mguu ulikuwa mzima kabisa na nimeweza kuenda kule kote kwa ajili ya Daawa. Ila kwa saizi usafiri wangu ni mtihani kwa sababu ya mguu. Kwa hivyo ndugu zangu, ni yeyote mwenye ataguswa na anajua umuhimu wa mimi kuweza kurudia hali yangu ya kawaida na mguu wangu kuwa sawa, unaweza kunisaidia katika gharama hizi za operation ya mguu wenyewe. Kinachohitajika ni takriban 85,000 au zaidi. Kwa hivyo yeyote ambaye utaathirika au umeguswa, namba ambayo iko hapa kwenye screen au namba ambayo kila mara mnaitumia kwa ajili ya M-Pesa, na watu wangu wachache, siwezi sema ni wengi, ni wachache, hawafiki 10, ambao wamekuwa wakisimamia shughuli hii toka naenda na Vaholo, toka Kitale na hata kufika hapa Lodwar. Mwenyezi Mungu aendelee kuwalipa kila la heri, endelee kuwafanyia wepesi katika mambo yenu, na inshallah kama kuna mtu ambaye anaguswa kwa ajili ya kunisaidia katika matibabu ya mguu wangu, inshallah itakuwa ni heri, na Mwenyezi Mungu ajalie kila la heri. Barakallahu fikum, na inshallah tutaonana tena uwanjani wakati ambapo kutakuwa na shughuli za Daawa. Na yeyote mwenye mpango wa kunisimamisha kufanya Daawa, I'm not yet ready. Hakuna atakayenisimamisha kufanya Daawa. Mimi naishi kwa ajili ya Daawa. Nilikuwa mchungaji, kazi yangu ilikuwa ni uchungaji. Kwa hivyo kama unatarajia nije kwa ofisi yako kutafuta kazi, CG. Ofisi yangu ni ofisi ya Mwenyezi Mungu ambao ni kufikisha ujumbe wake kwa viumbe vyake. Assalamu alaikum warahmatullahi.